Love.
Hey.
Kwani leo umeamua uoshe vyombo na mzee?
Nimeona tu nikaoshie vyombo.
Na nikuulize, kanajuanga kitu inaendeleanga between sisi na wewe?
Si unajua hiyo ni ndoa, siwezi jua.
Haiwezi elewa.
Mtongomuthia mtu.
Wacha tukiendelea kulinda ile tulinde hadi mali za wenyewe huku, si ndio?
Eh.
Sasa yako wapi?
Kwa hapo amelalisha tumbo hapo kama chura.
Hapo kwa nyumba?
Kwa kiumba.
Si wacha niende nifanye mambo yetu tutoke ama vipi?
Enda ufanye.
Sasa si unajua na wapo umefua tunguo.
Nishafua, nishajipanga.
So uko sawa?
Niambie tu nitoke na nitoke.
Yes, unajua mimi hapo siwezi kufail. Kwanza leo nimekupangia mapochopocho na magudi goodies.
Wacha.
Leo naweza kupeleka hadi restaurant nyingine big hata wewe mwenyewe hadi ushangae kama ni mimi.
Si wewe ndio yako tu.
Unajua kwanza sasa hii tumelipwa hadi tumeongezewa hadi mshahara. Unajua mimi nilikuwa nitumangu Haiti lakini nikiona nikitumwa Haiti sitarudi hivi. Mimi niko 100% nikienda Haiti singerudi. Juu mimi najijua. Nienda kutoa kichwa kama ndogo moja pa tumalize story.
Kumbe hiyo story usahau na wewe.
Lakini usikii wenye walienda Haiti waliponea sana. Usikii walikuja wakapatiwa 2M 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 kila mtu. Sasa hivi usikii hata sasa hivi si hata hii mchezo tunachezanga paka panya paka panya haingekuwa ningekuwa mimi nishakuwa paka nikakutoka.
Hai.
Nikamtoka wewe na vitu zako zote. Hadi nikasirika hadi nimfungulie kibanda ya kuuza madondo pale anyoroshange madondo. Sasa sifanya aje? Si umesema mambo iko sawa?
Mambo iko sawa.
Sasa siwache ni. Wache niende hivyo nikushike.
Sawa.
Sawa, unajua mambo yetu. Si uharakishe kuosha ukuje.
Hapa nishamaliza.
Sawa.
Yes, come in.
Ah, yes Mwana Njoroge.
Yes, afande.
Nimekuja.
Have a seat kabisa.
Si unajua kitu imenileta hapa?
Yes, najua.
Ni kesi ya bibi yako.
Yes.
Yes. Jina ni Inspector Kiprono Kimani.
Oh, eh,
Sasa unajua kesi yako ya bibi yako kuna venye inaendelea kuwa ngumu, lakini venye inaendelea mimi kama afisa na make juu chini ni make sure bibi yako ako hapa.
eh. Mm, mm,
Mnashinda na yeye.
mm.
So on Wednesday peke yake ndio nitakuwa na ndio, si unajua mambo yetu. So on Wednesday namkujia, tunaenda ku kesi proceedings.
Oh, yes. Eh,
So unaona ni mimi najua unashangaa venye tuna solve kesi akiwa nyumbani.
eh. Mm, mm.
Mimi ndio nilijitolea nikatoa bond.
Eh. Asante sana afisa. Asante, asante.
Usijali. Usijali. Unajua kesi yake ni ngumu sana ku deal with robbery with violence.
Shughulika. Eh.
Hiyo ni kesi ingine tofauti sana hapo kwa nini.
Oh.
So lazima tujue nini na nini iliendelea. Na si ati ni yeye alikuwa ni just mistaken identity.
Mm.
So unaona?
Oh. Eh.
So lakini lazima aende aonekane pale, akuwe nini, kila kitu ikikuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kila kitu ikikuwa sawa nitakuachilia. Hii kesi yake inakaa ngumu juu inaweza kaa almost 3 to 5 good years.
Hamwezi weka hata kama one year hivi afisa?
Afisa, hiyo haiwezi.
Oh, sawa.
Hiyo haiwezi. Kulingana na nini venye tunaangalia kesi yake ni ngumu.
Mm.
Nimedeal na kesi mingi mingi.
Mm.
Lakini hata usijali, juu hata nimekuja hadi na gari, nimeiacha pale nje in fact.
Mm. Mm. Oh, thank you.
Akitoka hapo kwako ndiye atakanyanga mchanga, aende apande gari yangu, nimpeleke kwa koti, proceedings ifanywe, kila kitu, kisha nikurudishie.
Mm. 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 Asante, asante.
Si unajua on Wednesday peke yake, we juu on Wednesday unamwachilia kama venye tulikuwa tumefanya.
Eh, eh. Mm. Eh.
Kesi yake tunaendelea tukiroll. Sasa ama unataka nikuonesha mahali imefika?
Ah, hapana, naelewa tu fanya mambo yako.
Si unaona?
Najua hiyo usipindia tutajua.
Kwanza ako wapi?
Eh?
Ako wapi?
Ni kama anaosha vyombo hapo hapo nje. Anakuja tu saa hii amepanda.
Mbona ni kama sijamuona hapo nje?
Eh?
Sijamuona, lakini wacha tu ako hapa nje.
Eh, wacha ndiye akuje akuundie kachai. Thank you.
Si niundie kachai.
Eh.
Koti karibu kuanza. Inaanza saa 4, saa hii ni saa 3:30. Nataka tuharakishe teketeke niende nimpandishe gari, nimpeleke.
Eh. Ah, nashukuru sana afisa.
Si unaona mimi ni mzuri hata sikuitishangi kitu mdogo ya ati ya chai, ati nini lazima utoe hii ndio nini ufanye nini.
Eh. Mm. Mm, mm. Oh, Mungu akubariki.
Mimi nakuchukulia kama bro code.
Eh, eh.
Na kuweka ubro. Sasa hii nimetoa uofisaka nimeweka kando, nikaleta umorio.
Mm.
Na ikiendelea utakuwa morio wangu mtrue sana.
Mm. Eh, tushakuwa.
Sasa wacha tuongoze bibi yako ndio immediately akinini abadilike juu sitaki mimi unajua si vizuri nichukue bibi yako akuwa mchafu nimpeleke kwa koti.
Eh. Mm. Eh. Eh. Haina haja.
Lazima akuje abadilike. Najua sasa amevaa nguo za nini za hapa tu kwa nyumba nyumba. Nataka akuje abadilike, avae nguo zake za nini.
Yes, najua. Mm. Mm.
Twende na yeye. Sio iko sawa nani?
Saa hiyo iko sawa, asante.
Bwana Njoroge?
Utakuwa umenisaidia sana afisa. Eh.
Mimi hata sitaki chai.
Mm.
Chai nitakunywa mbele.
Sawa, sawa.
Sawa eh. Wacha tumtegee akuje.
Sawa.
Kama masaa inasonga.
Sasa imeenda.
Mm.
Hey, afisa, kwani ushafika?
Yes, Judy.
Eh.
Mbona unanichelewesha unaniweka Judy tafadhali? Mbona?
Sasa ungeniambia umefika.
Ukiangalia masaa hapa inaenda Judy. Sasa ni saa ngapi?
Haki tumebakisha 20 minutes masaa ifike.
Sasa si unaona? Na mimi na venye nakwanga nimejitolea afisa mzuri na kujia hadi kwako. Hadi nionyeshe hadi eh.
Haki wewe ni mtu mzuri. Kama sio wewe, haki naweza kuwa nimeozea kwa jela.
Sasa jionyeshe bwanako venye mimi ni caring officer. I care. Na unajua hadi nimemwelezea venye nilimlipia hadi nikulipia hadi bongo bondo kanini ukatoka.
Anajua wewe ni mtu mzuri. Si hata
Najua, najua.
Sasa si ufanye aje? Justa.
acha niende nifanye haraka haraka nibadilike nikuje twende.
Badilika. Sasa si unaona?
Mm.
Unaona makosa si yangu, makosa sasa ni yake.
Mm.
Ukiangalia sasa hii masaa inasonga.
Mm.
Sasa ni saa ngapi? Sasa unaona saa 3 inaelekea na 40.
Eh.
Bado 20 minutes tufike. Na si poa.
Mm.
Harakisha Judy.
Usijali afisa, Mungu atakulipa wewe. Mm.
Mungu lazima anilipe. Unajua na mtu anaangalia kazi amefanya, anamrudishia mkono.
Mm. Mm. Eh, eh, lazima Mungu atakulipa.
Eh. So lazima. Eh. Sasa tumtegee hapa.
Eh.
Ama maisha inakupeleka aje huku nje sasa?
Huku si ni kujaribu tu.
Kukaria karia.
Eh.
Una kaburi hapo, una kaburi hii side nyingine.
Hapa unajaribu tu kila pahali tu. Unajua sasa sisi tumeoa mambo ni mbaya.
Manze ni kutafuta pesa juu usipotafuta pesa saa hii na nini?
Eh.
Ah, uko sawa?
Niko sawa, nimemaliza.
Si ukaribia hapa sasa ndio tuweze uweze kuaga nini? Si umwambie bye basi ndio.
Eh. We si tutaongea tu.
Sisi tutaongea. Acha niende koti.
Eh.
Yes.
Nitarudi masaa ya majioni.
Yes.
Haina shinda.
Si bwana Njoroge ni hivyo? Sasa ama kuna maneno mengine?
Sawa, thank you. Hapana afisa.
Wacha tuende tushughulikie maneno tukuje.
Eh, sawa.
Ama pia wewe unataka tuandamane ukaona venye anafanyiwangwa?
Ah, mambo ya koti mimi hai hapana. Wewe ni kuwa na wewe ako kwa mikono safe.
Wacha iko hata si mikono mimi, akuwa na mikono ya serikali.
Utafanya. Eh.
Unajua serikali iko na mkono mrefu.
Eh. Eh.
Wacha niende tushughulikie tuone.
Eh.
Usikuwe na worry na nini.
Eh, sawa sawa.
Wacha tuende tukuje teke teke, nikuletee hadi nitakuletea hadi yaya hadi hapa.
Eh.
Ni make sure tumeingia naye hadi kwa nyumba venye tunafanyanga.
Sawa. Sawa, asante.
So namleta hapa tunasalimiana, tunamuonyesha kila kitu iko sawa tuna nini.
Eh.
Sawa. Wacha tukuje.
Sawa, asante. Eh.
Sasa.
Ah, oh, eh. Ingia.
Hai. Jomba.
Eh.
Inakuwaje mzee?
Ah, iko tu sawa.
Umetulia sana hapa hivi sana bwana. Ehe.
Mm.
Hai, ni nini bwana leo unakaa uko off mood ba?
Hmm?
Bwana leo unakaa uko off mood kabisa.
Oh, ni wewe.
Hai.
Ah.
Ni nini mzee? Mbona akili yako inakaa haiko hadi hapa?
Eh?
Rada kwani?
Ni mambo ingine hapa man.
Mambo ya?
Hmm?
Mambo ya nini mzee?
Ndi sijui nini kuambilia na wapi wewe. Lakini
Wewe anzia kwenye tu utaanzia. Kuna haja ukae na shida bro.
huko sikianga ile nini kesi nini ile bibi yangu anakuanga nayo.
Hai, ati kesi bibi yako anakuanga nayo.
Eh, kuna venye saa hii imeanza kunitia wasiwasi.
Kesi gani? Hiyo ni gani mimi sijui?
Kuna ingine hapa hadi mimi sijui iliendanga aje. Kuna usiku alitokea hivi nikasikia sijui watu waliibiwa wakagongana.
Eh.
Sasa sijui serikali ikaingilia hapo ikakuwa ni yeye alichukuliwa. Unajua huwezi juanga kulienda aje. Sasa ikakuwa sijui ni robbery with sijui violence.
Hai.
Sasa amekuwa akichukuliwa hapa Wednesday anaenda huko koti. Sasa mimi nilikuwa na expect inaisha lakini bana inaenda hadi 5 years. Unajua?
Ati 5 years.
Eh.
Ati anachukulianga wanaenda wapi? Anaenda koti.
Oh, kuna huyu hadi huyu ofisa ni mzuri sana huyu anaitwa nini Kiprono Kimani. Hadi anamkujianga hapa ni friend lakini shida ni eti sioni ikiisha. Inanitia wasiwasi sana.
Wewe hebu kuwa serious mzee.
Eh?
Na sasa ushaifika unafikanga unasikia wanasemanga aje huko wakifika sijui ni nini.
Ay, mimi mambo ya serikali hapa. Unajua ukionyesha serikali ati uko na nguvu kuiliko, hapo ndipo sasa mambo yako inaishanga. Si kuna huyu ndugu yangu hapa amepotelea ndani. Ni kuonyesha tu yeye ni mjuaji kwa serikali. Unajua serikali iko na mkono mrefu na mapua marefu.
We, mzee nikuulize aje.
Eh.
Anakujango hapa anaenda na mapolisi.
Eh. Anakujianga tu na mmoja. Huyo nimekuambia Kiprono. Anamkujianga Wednesday.
Unaona? Eh.
Wednesday. Na anamrudisha tu hapa. Na hadi ameniambia, yeye ni mgeni, ameniambia hadi kuna police station nyingine imefunguliwa hapa, sijui ni court, sijui nini. Ameniambia hapo sasa hadi ndio wanaenda saa hii.
Na hiyo ni gani hiyo?
Yaani mimi si
Sasa wewe hujaifika ukafuatilia ukajua ni aje kunakuanga kumeenda aje.
Ah, hiyo mambo acha tu andi. Naona tu ni mzuri sana juu andi anamkujia.
Wanamche.
Acha tungoja ngoja tuone.
Wewe unajua watu wana abduct yangu aje?
Aje.
Sasa kama mtu anachukuliwa hapa, wewe kitu unajua tu eti ni afisa fulani anaitwa Kiprono, anachukuliwa wanaenda.
Eh. Eh.
Ujui ni nini wanaenda kufanya?
Mm.
Si hata kama ni kesi, si hata mtu anaendanga anaenda kusikiza.
Ai.
Sasa mbona unawachanga aende peke yake?
Eh. Eh, si unajua eh.
Kutaendaenda hivi, siku nyingine utakuja tu usikie tu kwa news.
Mm.
Fanya kuona tu kwa news eti oh, kuna msichana fulani amepatikana wapi?
Mm.
Sijui nini, nini ilikuwa inaendelea. Juu hata uonyeshani concern bro.
Mm.
Si hata demu wako anashangaa kwani hajai kuambia mbona bro unafaa kuwa hapa hivi unaingililianga hapa hivi tunaona.
Eh.
Yenyewe kuna venye tu unafaa kuwa uko involved tu na unachangia changia.
Oh. Ni unajua ni venye hiyo ofisa ni friendly sana.
Hapana, wewe tufanye aje?
Eh. Eh. Eh.
Hebu tufanye aje, eh?
Mm.
Twende saa hizi hiyo station.
Mm. Eh.
Hii station iko hapa hivi.
Mm.
Si ni afisa?
Eh.
Twende tuulize kuna kesi fulani tunasikianga inakuanga inaendelea hapa.
Mm. Mm.
Tunaweza taka tujue ni aje kuna kuanga kumeendelea.
Mm. Kuna eh.
Hakuna haja ukaange hapa hivi.
Eh.
Wewe unajuanga tu eti ameenda kukesi. Hujui hata kunaendanga huko anasemanga aje.
Eh.
Wewe unangoja unaenda unarudishiwa. Hujui.
Oh.
Unafaa kuwa hapo at least unasikia kulienda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Na sasa
Sasa utakanga tu ukisema alikuwa involved na hata wewe hujui ni nini ilikuwa inaendelea.
unajua mimi naogopanga ifike mahali sijui inaniitisha pesa na unaona mi ni.
Hapana, hufai kuogopa, hufai kuogopa, eh?
Oh, eh.
Wewe sasa unafaa kuwa involved.
Eh. Oh.
Uende ujue ni aje ni nini inakuanga ikiendelea hapa. Unaona?
Eh. Eh.
Hebu kwanza hata si ametoka tu amechukuliwa leo, si ndio?
Eh, leo hadi 30 minutes haijaisha.
Sasa si tuende hiyo station, tuende tujue ni aje kuna kuanga kumeenda aje na aje na aje.
Eh. Ah, si tuende basi.
Tuende at least usikie mzee.
Ah, asante man.
Eh, hii mambo
Lakini unajua mimi ni uoga tu ya serikali.
achana na mambo ya uoga ya serikali.
Eh?
Serikali haifai kuwa inaogopwa.
Eh.
Unafaa kuwa una face yenyewe. Si ni wewe uliiweka hapo serikali, si ndio inafaa ikinge watu.
Ah, wacha basi.
Wanafaa kuwa wanajua ni nini inaendelea endelea.
Wacha tufike basi.
Weka pause hapo mtazamaji.
Funga hapo.
Unaweza kuwa unasumbuka na kununua data ukiwa hata na Okoa, niko hapa kwa ajili yenu. Umoja Discount Data Deals imekuja kwa ajili yako. Unaingia pale lipa na M-Pesa, till unaweka 312753, alafu unachukua package yote yenye unataka kwa hizi zenye ziko hapa. Kuna za minutes na kuna za SMS. Tuendelee na sinema. Najua siwezi kufungulia kitu kingine lakini mlango naweza kufungulia.
Mm.
Kusurvive huku ni ujanja. Sasa si leo sitaki to waste time. Si unaona venye nimevaa very nini.
Mm.
Sitaki.
Tuende karibu alafu tuingie tufanye mambo yetu.
Si unajua leo tuende gani?
Tuende ile iko pale, ile ingine yenye ulinipeleka last time hapa karibu.
Sina shida basi. Sasa sitaki mambo mingi.
Mm.
Unajua sitaki tu collide na mipango yangu.
Mm.
On Wednesday kuwa kila siku kwa available.
Sasa mi nilikuwa na suggest badala ya kushindanga tukimtoka kila Wednesday, sisi ufanye tu mipango tu nikuje tu nikaange tu kwako tu, ikuwe tu ni one good thing like nikuwe ni kitu ya forever nikaange kwako.
Hapana. Wewe mbona si wewe uko na wako?
Simtaki tena.
Mimi pia niko na wangu mwenye mimi sitaki. Sasa unaona italeta collision. Hii italeta collision. Sasa itabidi umevumilia pale kwako, mimi nivumilie huku kwangu. Kila mambo ni kuvumilia venye umevumilia. Usijali, lakini on Wednesday nitakuwa tu na kumake feel good. Si unaona?
Lakini mi naona nimekuwa mtu mkubwa, nafaa niache mambo ya kucheat.
Pana mambo ya kucheat, mambo ya mcheat ni ya kawaida. Mambo ya kucheat ni ya kawaida. Si wewe una cheat, pia mimi na cheat. Sasa shida iko wapi? Si una cheat mtu wako, mimi na cheat mtu wako, na mimi na cheat na wewe, lakini mimi sikucheat, mimi nakaa na mtu wangu. Si unaona hiyo iko sawa nani?
Usichukue mtu wangu upe mtu wangu alafu mi nikuwe mtu wako.
Ajudi, kwani kuna venye umepanga na huku umeniambia juu. Yaani unakuwa umepanga hivi na hujaniambia. Si tulikuwa tumepanga, tulikuwa tumekaa chini tukasema rule hii tutakuwa tunaifuata. Hii yetu tusipeleke hii advance. Si unaona sisi poa.
Ni sawa basi.
Tulikuwa tumesema ni ku maintain. So kila mtu a maintain na mtu wake. Wani ni vibaya. Sasa for example ukienda hivyo akuache, alafu mimi tukuje tukosana tukuache. Unajua mimi sitaki, mimi nataka ikuwa on Wednesdays peke yake. Si on Wednesday iko sawa? So leo tunasema launching gani leo?
Sawa. Ile tu pale tu Park View hapo.
Alafu tupige shughuli haraka, alafu nataka leo nikupeleka restaurant you feel good. Si ama si ni sawa basi, si twende ama
Sawa. Tuende.
walk as I see.
Awurade bobo wagye paa bi twi nanso.
Sasa hivi wewe ushakuwa mtu mkubwa.
Eh?
Kama unaanza manage kukaa na bibi, wewe ni mtu mkubwa. Hufai kuwa unaogopa eti mambo ya askari eti ama nini.
Lakini
Si ni mtu tu kama wewe.
mimi lakini unajua wandi wengine wako na nini guns hivi maruski.
Kwani unaogopa gani mzee?
Nini?
Wewe mtu kwani anagoanga bure?
Cheki ndio ule ofisa man, tusiende.
We.
Cheki ndio huyu tu.
Sasa unamuogopea nini?
Tuachane na hii kesi tu iishe.
Si ni mtu we afisa.
Cheki.
Habari zenu?
Uko namna gani?
Niko salama sana. Yes. Niwasaidie aje?
Ah, tuko sawa tu, ni nini salamu tu.
Okay.
Oh.
Ngoja sasa.
Uh-huh.
Sasa kiongozi, kazi iko namna gani?
Kazi tunasukuma polepole, Mungu anasaidia. Kabisa.
Pia sisi kama saidi yetu mambo iko ni kabisa.
Uh-huh. Oh.
Sasa ndio nikuulize aje?
Uh-huh.
Kwani kuna afisa mwingine mpya amekuja station yenu?
Afisa, hai, kwa sasa hatuna afisa mpya amekuja. Pale hata tuko afisa watano.
Hai, hakuna.
Na nawajua wote kwa majina.
Hai, hakuna mmoja.
Hakuna mtu amekuja ati afisa mpya amekuja kwa station.
Kwa department ya violence and sijui nini hamjaongezea mtu.
Violence with robbery.
Basi hiyo ndio nilikuwa natafuta.
In fact, siku hizi hata hamfanyi makosa tunashindwa aje? Kwa nini hamfanyi makosa mtupee kazi? Kwa sababu siku hizi hata hakuna kazi.
Hai.
Sasa hata ukiona natembea tembea hivi nenda nikunywe kahawa hapa, siku hizi hamfanyi makosa nashindwa nini mbaya.
Ai, we, ndio afisa alikuwa anaitwa aje?
Ai. Naitwa nini Kiprono Kimani.
Kiprono Kimani.
Ati afisa Kiprono Kimani?
Si kuna Kiprono Kimani amekuwa akikujanga bibi ya huyu jamaa wanaenda sijui kesi inaenda.
Kwa hii station yetu?
Si.
Hakuna polisi kama huyo, hakuna polisi anaitwa Kimani huko.
Hai.
Hakuna. Huyo labda ni gaidi.
Hebu sasa wewe mjamaa Hebu sasa wewe mpeleka na mtaratara vizuri.
Ah.
Kwani kuna makosa, kuna mambo mimi sielewi, kuna shida?
Muelewane. Aje atakupelekesha vizuri.
Oh.
Akwambie vile kumeendaenda.
Ehe.
Juu mimi kuna shughuli nilikuanga nayo.
Ehe.
Siwache mimi nifanye kutokea kidogo.
Haina shida.
Ongea na yeye kama mtu. Ujielezee umwambie kunaendanga hivi na hivi. Hii ndio masaa anakujanga. Anamrudisha hii masaa. Hivyo. Sasa jiongee kama mtu.
Sawa.
Kabisa. Alafu unajua mimi nasemanga aje, serikali ni utumishi kwa
Usaidike.
Kwa wote.
Bas, kwa wote.
wote. Ukiwa na shida unakuja kwa serikali na
Sawa sawa.
Si ndio hiyo?
si ndio?
So bro, wewe sasa jieleze hapa hivi, ujue ni aje.
Sawa.
Ufuatilie hii kesi inakuanga inaendeleanga aje na aje na aje.
Bas, si
Unaona?
Sawa sawa.
ndio?
Otherwise mzuri sana.
Sasa
Tumikia huyu kidogo.
Sawa.
haina shida. Na mnafanya at least makosa kidogo angalau mnatupea kazi.
Haya, siku njema. Sawa sawa.
Sawa.
Ama ukuje tukae tu nini ati nini huyu.
Si ongee mzee, ongea. Si nikumwambia aje si?
Oh, eh.
Si nikumwambia unaandanga hivi na hivi na hivi. Hebu huyu jamaa kuna venye si muongei sana.
Si ndio kama uko na shida jiongee. Si ndio? Sawa sawa.
Sasa wewe mchapie tuta nini?
Oh. Sawa sawa.
Haya.
Kijana, shida ni nini?
Tuko kimoja majamaa.
Sasa vyenye tu umesikia huyo nini huyo ofisa Kiprono Kimani.
Aha. Huyo hayuko kwa station huyo.
Oh, sasa kuna kesi imekuwa ikiendelea hapo na bibi yangu anamchukuanga Wednesday kutoka saa 2 anamrudisha hadi masaa ingine usiku.
Aha. Ai, Wednesday. Saa 2. Anamrudisha usiku. Ai.
Sasa mimi nimekuwa tu
Huyo sasa tupewe kazi. Huyo nipewe kazi ya kumshika huyo.
Ai.
Nilikuwa nimekaa idle sana nashindwa. Huyo sasa ni mkora.
Ai.
Nakwambia hakuna polisi anaitwa Kimani.
Oh, sasa mimi unajua sijakuwa na hiyo nini ya kufuatilia sana.
Sasa nikuulize, akimchukua hiyo saa 2 anamrudishanga saa ngapi? Juu lazima akuwe anamrudisha, si ndio? Exactly.
Yaani anamkujianga hapo na gari yake, anamchukua wanaenda naye.
Ehe. Kwa hivyo hata ako na gari? Ah, yeah.
Sasa
Hii kesi ni very interesting. Ehe.
anamrudisha kitu saa 2, lakini mimi nilikuwa sijui nini inaniambia nini, lakini sijakuwa nikiamini sana.
Aha. Yaani kuna kitu unashuku inaendelea.
Ndani.
Because hakuna kesi inaendelea, me I can tell you for free.
Oh.
Sasa fanya aje? Umesema anakuja saa ngapi?
Anakuja
Akimrudisha sasa, akimrudisha ni saa ngapi?
anamrudisha kama usiku.
Usiku.
Na sana sana hadi nikienda kushika huyu pipi yangu kwa kitanda anakataa, anasema sijui amechoka, kesi imekuwa ngumu. Sasa naona sijui Oh.
Oh, yeah, nakwambia si nakuanga hivyo. Hiyo sasa mambo labda inaweza kuwa wewe unaelewa, if you know you know.
Oh, oh.
Sasa tufanye aje? Sio masanya tumeelewana ni saa ngapi ya usiku, si ndio?
Ni saa 1, 6 to saa 1.
Usiku kitu saa ngapi? Saa 1. Na sasa ndakuwa hapo ndio tuweze kuongea mawili matatu.
Sawa.
Unajua polisi afisa kesi ikitokea, mambo ikitokea lazima ashughulikie kwa sababu ni mambo ya kushughulikia wananchi, si ndio?
Mwananchi
Na wewe kama uko na shida umekuja kwangu nastahili kukusaidia.
kukusaidia.
Si wewe, ni mimi nakusaidia.
Oh,
Si ndio? Sasa ni sawa, hata nimejua fanya aje? Hebu chukua namba yangu kwanza hapo.
Sawa.
Chukua namba yangu ni acha nikuwekee.
Na si hamtakuja na wale wa GSU
Mimi hata ndio mkubwa hapo. Mimi ni OCPD.
Oh, sawa.
Mimi peke yangu inatosha.
Sawa sawa.
Sasa wacha mimi nifike hapa juu. Wewe sitongea.
Naishi na pale nchuni ni
Si ukiwa na namba utanipinia location, mambo ikuwe rahisi.
Sawa, Thank you.
Ah, thank you.
Sawa.
Ah, pamoja. Chonjo.
Ingie. Yes, Bwana Njoroge.
Ah, yes sir.
Ah, kwani hujatoka kwa nyumba hadi saa hii?
Ah, niko tu.
Sasa nimekurudishia nini wako? Juu kesi ikaa hapa sasa nikuelezee venye mambo imekuwa. Kila kitu mipango ilikuwa sawa, tumepanga panga kila kitu. Tuna kesi imekuwa proceeded. So imekuwa next Wednesday namchukua tena.
Ah, sawa.
Sasa unaona? Mambo ya koti mimi hapa nimekuambia uniachie. Hata hainanga utaushinda na uweri hadi ukishinda ukifuatilia na ni wako amefanya, si ndio mwambie venye kumekuwa.
Kumekuwa sawa.
Oh, imekuwa sawa.
Wewe unaona hata mwenyewe anafurahia juu anajua hawezi shikwa. Sasa si wache mimi niende kwenye nilikuwa naenda, kuna duties, kuna mwingine anaenda kuchukua ile side nyingine nimpeleke, lakini huyo anaenda ni mwalert.
Oh.
Alafu nirudi station, unajua leo ndio I'm the officer in duty. Sasa wacha mimi nitokee hiyo.
Haina shida.
Sawa.
Yes, kijana, unaenda wapi? Where are you going? Who are you?
Ah, afisa, kwani umenifuata hadi huko? Ah, huyu ni afisa mwenzangu wa huko, ile station nyingine. Sasa huyu niko na deni yake. Sasa afisa, deni
Yes, kijana, kitu hujui mimi ni OCPD kwa hii station. Unasikia? Na hakuna mtu tumeleta ati polisi ametoka from elsewhere akakuja kwa hiyo police station. So kijana, do you know that is police impersonation? Ni koti gani unapeleka watu ati where are you taking people?
Afisa, acha tuongelee hapo nje. Hapa unajua
No. We are not talking, we are not negotiating, kijana. Na kama uko na mbio kuliko risasi, ukimbie, unasikia?
Afisa, hii ni civilian, wacha tufanye aje, twende tuongelee pale nje. Unajua mambo ni ya polisi peke yake.
Mambo ni ya polisi.
Wacha tuongelee hapo nje afisa.
Fanya aje kijana?
Afisa.
Nataka tuandamane na wewe hadi pale police station. Tuweze kunywa chai, tuweze kuongea mawili matatu.
Hakuna chai iko hapo afisa. Afisa, hakuna chai iko hapo.
Usibishane na serikali,
Afisa, wacha tu.
Wewe, usibishane na serikali, kuja.
Afisa, ngoja afisa. Afisa isifike hapo ama
Wacha ifike. Wewe umetaka kukua, kujifanya mjanja.
Wacha tusikunywe.
Unajifanya mjanja kuliko serikali.
Wacha tusikunywe hiyo chai, wacha nikupe hiyo chai ukunywe afisa.
Sasa unaona hiyo story unaniambia? Hiyo tuongelelea pale, unasikia?
Afisa,
Kijana, usifanye nikasirike tafadhali.
Itatembea hapa.
Njoroge, tumwambie mimi ni afisa nachukuaga huyu ya kodi.
Deal na serikali njumi nikiingia ngumi itatembea hapa.
Njoroge, tumwambie mimi.
Wewe wacha kuniwastia time.
Afisa, mwambie mimi hakuna kitu nimefanya mimi. Nani? Wacha nifanye, wacha nielezee.
Utaenda kuelezea mbele.
Wacha nielezee. Afisa.
Amka kijana, nikikuamsha itakuwa mbaya.
Afisa mimi.
Babe, I can explain. Babe, I can explain Aki.
Out ni nje.
I can explain.
We, toka nje. Toka kwangu.
I can explain.
Cheki, enda uka-explainie huko kwa njia.
Sikuipa,
Si hadi ni ya ng'ombe tu vyenye tu huko. Enda hivyo. Vitu zako zenye ziko hapa nitatumanishia huko. Enda hizo tabia pelekee huko mamako huko kweli.